Ombi letu sisi kama vijana ndani ya wilaya hii, nikiwa kama mwenyekiti, ni moja. Tunaomba kupitia serikali yetu sikivu ya Daktari Samia Hassan Suluhu, mambo na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sera zinazotungwa ziwe zinaendana na uhalisia na vijana wanakoishi kuanzia ngazi ya taifa mpaka mashinani. Nazungumza hivyo nikifahamu sisi wilaya yetu ipo huku nje nje, huku vijijini vijijini, sio kama wilaya nyinginezo zilizopo mjini. Maana yake ni nini? Tunahitaji sera ambazo zitakuwa zinatungwa zinazohusiana na vijana ziendane na mazingira wanayoishi. Kama ni vijana ambao ni wakulima, basi ziwepo sera ambazo zitalandana nao katika mazingira yao. Kama kunao vijana wanaoishi mjini, basi sera ambazo zitatengenezwa zitakazokuwa ni za kitaifa ziendane na wale ambao watakuwa katika maeneo hayo, na wale ambao watakuwa katika maeneo ya vijijini, basi na yenyewe iwepo hivyo. Ndugu mgeni rasmi, nafahamu nazungumza hivyo nikiwa najua hata wenzetu kule nje wamekuwa wakitengeneza sera kutokana na mazingira watu na vijana wanakoishi. Kama ni vijana wa mjini, kama ni vijana wa vijijini, kila sehemu kuna vipaumbele vyake. Huwezi ukaleta vipaumbele vinavyofanana kwa vijana wa mjini na vijana wa vijijini. Najua kazi kubwa inafanyika katika serikali yetu hii chini ya Daktari Samia Hassan Suluhu. Hilo ni ombi na ni ujumbe wetu ambao tunawaletea nyie ambao ni watunga sera. Tusije tukaleta sera ambazo zitakuwa zina utekelezaji katika ngazi ya kitaifa na tukiwa tuna matumaini hawa wa ngazi ya chini watanufaika nazo. Naomba sana hilo, huo ndio ujumbe wetu sisi.
Leo nimekuja hapa kama mwakilishi wenu. Tuna mada mbalimbali ambazo tutapewa na walimu wetu. Mada hizi au lengo la kongamano hili ni kupewa maarifa, kuondoka hapa si kama tulivyokuja, ila kujijenga kuwa vijana bora zaidi. Kweli si kweli? Sasa cha kwanza, kabla sijaendelea, niwaombe ili tunufaike na kongamano hili, ni lazima tuwasikilize vizuri wakufunzi watakaokuja kutufundisha leo. Kuna mada mbalimbali ambazo mimi nimezipitia na kwa kweli niwapongeze sana, nikupongeze sana afisa vijana, lakini na ofisi yako na halmashauri kwa ujumla, kwa sababu maarifa ndiyo sifa ya kwanza ya kijana. Kweli si kweli? Ujana ndugu zangu sio umri. Ndio maana kuna watu tunawaona kwa umri tunalingana, lakini kuna watu wanasema huyu bado mtoto. Tumewaona hatujawaona? Ujana sio umri. Sifa za kijana ni zipi? Kijana anapambwa na maarifa ambayo ndio hayo tumekuja kuyapokea leo. Lakini kijana anapambwa na ubunifu. Kijana lazima ukifika sehemu watu wajue kuna tofauti ya leo ambapo tuna kijana na jana ambapo hatukuwa naye. Tujipigie makofi. Ni lazima kijana uwe mbunifu. Na mimi nimefurahi sana kuona kwamba leo tuna vijana wengi wasomi. Usomi wako sio cheti utakachoondoka nacho chuoni au shuleni. Usomi wako ni tofauti utakaoirudisha kwenye jamii utakaporudi baada ya kuhitimu. Kweli si kweli? Lakini sifa nyingine ya kijana ni ukakamavu. Siongelei ukakamavu wa mwili. Mimi mwenyewe si mnaniona? Mtu akiniona hapa si anajua nikipulizwa na upepo napulizika. Lakini ukakamavu naozungumzia ni ukakamavu wa fikra na moyo. Changamoto kwenye dunia hazikosi, lakini kama kijana kukata tamaa ni dhambi kubwa kuliko dhambi nyingine yoyote. Lazima uwe mkakamavu. Lakini kijana anajengwa na uthubutu. Kijana ni lazima uwe na uwezo wa kugonga milango ambayo kila mtu anakwambia huwezi kuigonga. Kijana lazima uwe na uthubutu wa kuingia kwenye vyumba ambavyo vimeandikwa usiingie. Kijana lazima uwe na uthubutu wa kupita kwenye barabara inayoandikwa imefungwa. Kijana lazima uwe na uthubutu wa kuingia sehemu ambayo imeandikwa kuna mbwa mkali usiingie. Huo ndio ujana. Kijana, mtu akikwambia huwezi kufanya hiki, lazima uwe na uthubutu wa kufanya kinachoonekana hakiwezi kufanyika. Tujipigie makofi. Ujana ni hazina, lakini kijana Lazima awe jasiri. Kijana hawezi kuyumbishwa. Leo hii mtu anakuja na hili huko huku, akija mwingine na hili huko huku, ukitishikwa kidogo umetishika. Huo sio ujana. Kijana lazima uwe jasiri, lakini kijana lazima uwe na uthubutu wa kutafuta fursa na kuhakikisha wenzako wananufaika na fursa hizo. Vijana oye! Ndugu zangu, kuwa kijana ni baraka, lakini ni mzigo, kwa sababu taifa linatutegemea, taifa linatuangalia. Lakini sasa hivi vijana sio taifa la kesho kama tulivyoaminishwa. Kesho ndo leo na vijana ni taifa la leo. Ndugu zangu, mimi kama mwenzenu ambao mmeniamini mkanitanguliza mbele kuwawakilisha, siwaangushi na ninawaahidi sitawaangusha. Kazi yangu kila mara imekuwa ni kusimama na kuhakikisha ninazizungumzia changamoto za vijana. Ndugu zangu, sensa iliyofanyika mwaka 2022 inaonyesha kwamba zaidi ya 65% ya watu katika nchi hii ni vijana, na vijana ndio sisi. Sasa lazima tukisimama tuliangalie kundi hili kubwa la vijana, tulitetee kwa nguvu zote. Sasa mimi kama mwakilishi wenu kazi hiyo nimeifanya na nitaendelea kuifanya, na ninawahakikishia milango yote iliyoandikwa kijana asiingie, mimi nitaingia kwa ajili yenu.